Mimi jina langu ni Alfred Adolf Mwakapesa, ambaye leo nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama chetu cha MFG. Mimi ni mwanachama mwanzilishi, kwa hiyo nilipopata wadhifa kuwa mwenyekiti nikaupokea kwa mikono miwili kwa sababu napenda maendeleo ya chama chetu. Kifupi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zoezi limeenda salama. Ingawa idadi ya waombaji uongozi ilikuwa ndogo, lakini hao wachache wameweza kujieleza mbele ya wagombea na uchaguzi umekwisha salama. Kubwa hasa ilikuwa ni kuziba nafasi ya mwenyekiti wetu, kwa sababu katiba yetu inasema mtu hawezi kugombea mara tatu mfululizo. Kwa sababu ameshapita vipindi vitatu, ilibidi uongozi wote upaswa uondoke. Kwa hiyo inaitakiwa hizo nafasi zimetangazwa na watu wamegombea, lakini mwitikio ulikuwa mdogo sana. Fomu zimerudi 4 tu katika nafasi ambazo maana tutakiwa zibe mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mweka hazina, mweka hazina msaidizi. Kwa hiyo nafasi 6. Lakini cha ajabu fomu zimerudi 4 tu kwa nafasi 3 tu. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu mkubwa sana. Lakini uongozi kwa kadri tutakavyoweza utajitahidi kuhakikisha kwamba hiyo nafasi ambazo hazijazibwa haziwezi kuwa wazi, kwa sababu uchaguzi mwingine ni mpaka mkutano mkuu ujao ambao utafanyika mwaka kesho. Kifupi, matokeo yote yalivyokuwa, kwenye nafasi ya mwenyekiti mgombea alikuwa mmoja, Bwana Hesco Mwakajila. Wapiga kura wetu walikuwa 76, na kwa idadi kubwa watu wamemchagua Mwakajila, amepata kura za ndio 71, na kura hakuna kura iliyosema hapana, ila kuna kura iliyoharibika, ziliharibika kura 5. Hatuwezi kuzita kama ziliharibika kwa sababu kwamba hapana kwa sababu kumkataa, ila tu ziliharibika katika ujazaji wa ile piga tiki ovyo ovyo. Makamu mwenyekiti pia waliomba watu wawili, lakini kutokana na hali aliyoiona mgombea mmoja Bwana Niki Sanga anasema amejenga imani kubwa sana, amemwamini sana Bwana Nalicho, kwa hiyo akaamua kujiondoa na kuomba wapiga kura wampe kura zote yule bwana. Kwa hiyo kwa pamoja mle ndani ukumbi mzima ulishangilia. Kwa hiyo ni kwamba Bwana Nalicho alipita bila kupingwa, hakupigiwa kura, kwa hiyo alipata kura zote za ndio. Kwa nafasi ya mweka hazina muombaji alikuwa mmoja tu, Mama Winfrida Ndadi. Kama wapiga kura alikuwa 76. Mama Ndadi alipata kura 62 za ndio, kura za hapana 6 na kura zilizoharibika zilikuwa 8. Kwa hiyo kwa kifupi matokeo ya uchaguzi wetu yalikuwa hayo ambayo tuliamini yamefanikiwa, na kwa sababu ni maamuzi ya wana MFG, tuna imani wana imani nayo kubwa, na mimi kama mwana MFG nina imani nayo kubwa hao watu, kwa sababu mimi nilikuwa mmoja wapo wapiga kura. Kubwa naloomba kwa viongozi tuliowachagua leo waendeleze hapa tulipofikia. Tunaweza kujidai kwamba chama chetu kina mafanikio makubwa sana. Tuna furaha nacho, tuna upendo nacho. Waendeleze kuhudumu hapo hapo. Hatuombei kwamba si chama kifie mikononi nao, hapana, ila tuna imani kwamba wataendeleza hicho chama mbele kwa mbele.
Mimi naitwa Michael Enos Mwangoka, ni mwenyekiti mstaafu wa chama chetu cha Mbeya Family Group MFG. Nimedumu kwenye kichama katika nafasi ya mwenyekiti kwa takribani miaka 6. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo ndio rasmi tunakabidhi mikoba yetu kwa uongozi mpya ambao umechaguliwa. Lakini tungependa sana tuombe wanachama wa Mbeya Family Group waweze kuwapatia ushirikiano mzuri kwa viongozi wetu waliochaguliwa siku ya leo, ili waweze kusaidia sana chama chetu kiweze kusonga mbele. Natoa wito pia kwa ndugu wengine wana Mbeya, karibuni sana kwenye chama chetu cha MFG. Karibuni mjumuike nasi, tushirikiane tuweze kusukuma gurudumu ile ambalo liko mbele yetu. Lakini chama chetu hiki ni chama cha upendo, amani na furaha.
Mi naitwa Juma Abinala Mwangomango, ni makamu mwenyekiti mstaafu wa Mbeya Family Group, na leo siku ya tarehe 8 tumefanikiwa kumaliza uongozi wetu na kuchagua uongozi mpya, na kwa kweli zoezi limeenda vizuri, na tunawaomba viongozi wapya waliochaguliwa waendelee pale sisi tulipoacha ili kuweza kudumisha chama chetu ambacho kimeanzishwa zaidi ya miaka 7 iliyopita. Tunawashukuru wanachama wote ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam na sehemu mikoa mingine jirani ambao wamefika leo kwa wingi na katika kufanikisha zoezi letu la mkutano mkuu pamoja na uchaguzi mkuu ambao nao umeisha salama. Tunaombea wote ambao wamekuja kutoka safari zao mbalimbali waweze kurudi salama, na tunauomba uongozi mpya ujaliwe na Mwenyezi Mungu ufanye kazi kwa weledi Na kwa uaminifu mkubwa na uadilifu ili kukiendeleza chama chetu.
Mimi naitwa Asha Ibrahim. Katika chama cha Mbeya Family Group, mimi nilikuwa naibu katibu mkuu, ndo ambaye tumekiendesha chama mpaka tunakabidhi kijiti kwa wenzetu leo hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu si uwezo wetu wala ujanja wetu kwa kukiendesha hiki chama kwa uzuri mpaka wanachama wote wametukubali na walitamani sana tuendelee, lakini katiba hairuhusu tuendelee. Kwa hiyo demokrasia imetumika, uchaguzi umefanyika na viongozi wamepatikana. Tunaombea Mungu na wenyewe wafanye vizuri, tena vizuri zaidi hata kuliko sisi, ili chama chetu kisonge mbele. Wana Mbeya, natoa wito, hiki chama ni kizuri na kinazidi kukua siku hadi siku. Tunawakaribisha wote waje wajiunge na hiki chama ili tuungane pamoja tufanye maendeleo ya mkoa wetu wa Mbeya. Asante.
Kwa jina ninaitwa Neema Jutas Mwaibako. Nilikuwa mtunza hazina mkuu wa chama cha Mbeya Family Group. Kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukiongoza hiki chama kwa miaka 6 kwa mafanikio makubwa sana. Pia ninafurahi kuona viongozi wengine wamechaguliwa na ninajua ya kwamba Mungu atawawezesha, atawafanikisha, watakiongoza hiki chama kitakuwa juu zaidi.
Jane Kasambala ni katibu mkuu wa Mbeya Family Group ambaye nimemaliza muda wangu. Nashukuru kwa kipindi chote ambacho tulikuwepo madarakani, tumefanya kazi kwa kadri Mungu alivyotuwezesha, na sasa hivi tumekabidhi kiti kwa watu wengine, lakini bahati nzuri au mbaya niseme hakuna mtu aliyechukua fomu ya katibu. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kwa muda wa miezi 3 wakati mchakato wa kumpata katibu mpya unaendelea.
Kwa majina naitwa ni Frida Kinyukusu Mnandi. Mimi ni mwanachama hai kwenye chama cha MBEYA Family Group, na leo ilikuwa ni siku yetu ya mkutano wa mwaka ambao tunafunga mwaka, na pia kulikuwa na uchaguzi wa viongozi ambao wako kwenye kamati kuu, kamati za watu 6: mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi, mhasibu, mhasibu msaidizi. Mimi niligombea nafasi ya uhasibu, mweka hazina mkuu, na nashukuru Mungu nimepata kura nyingi kwa wajumbe walionichagulia kwa imani yao. Nimefurahi sana. Lakini pia napenda kuahidi kwamba kunichagua kwao hawajakosea, kwa sababu nilikuwa na shauku ya kutaka kupata demokrasia na mimi ya kuweza kukiendeleza kichama, na nashukuru nimepata hiyo nafasi. Hivyo nawaahidi kwamba nitafanya kazi na wao kwa weledi, kwa uaminifu, hasa pale panapotakiwa kufanya kazi na wao. Nahitaji sana ushirikiano wao, hasa kwa viongozi waliopita. Tumeshapata experience yao, lakini tunahitaji sana mwongozo wao, maana hatuwezi kufanya kazi bila wao. Lakini wakati huo na sisi tuna yetu. Mfano mimi mwenyewe nina maono yangu binafsi, jinsi ya kuingiza wanachama, jinsi ya kutafuta pesa, na natamani sana hiki chama kiwe cha mfano, yani kiwe chama ambacho kina pesa nyingi na majukumu mbalimbali, sio kuja kukaa bila kuwa na miradi, labda mfano tunahitaji, yani iwe taasisi ya mfano. Na tunaomba kwa wale ambao tutakao tunapita kuwaomba waweze kuingia kwenye chama chetu, na nyuma yetu wapo wengi tu wanataka kujiunga, walikuwa wanasubiri tufanye mkutano huu, tukimaliza then waingie. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni kwenye chama cha Mbeya Family Group. Ni mtu yoyote unaruhusiwa kuingia, ili mradi uliwahi kuishi Mbeya, uko nje ya nchi, uko nje ya mkoa, karibu sana.
Kwa jina naitwa Hesco Yotham Kabunda Mwakajila. Mimi ni mwanachama mwanzilishi wa kundi la Mbeya Family Group. Nashukuru leo tupo hapa Mbeya kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka, mkutano mkuu ambao ulikuwa unaambatana na shughuli za uchaguzi, kwa sababu wale viongozi waliokuwepo kwa mujibu wa sheria walikuwa wanahitimisha kipindi chao sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumelazimika kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka. Katika nafasi ya uwenyekiti mimi nilikuwa mgombea, na nashukuru wanachama wameonesha uaminifu wao kwangu, kuniamini, na mimi nashukuru sana kwa hilo. Nimechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya.
Napenda kuishukuru sana timu iliyopita chini ya mwenyekiti Mike Mwangoka kwa sababu kazi walioifanya ni nzito, hivyo wanatufanyia sisi tunaoingia sasa hivi majukumu yetu kuwa rahisi. Najua kuna challenges, lakini sisi tuna uhakika tuko tayari, tutakwenda kukabiliana nazo na kwenda kusukuma gurudumu ili toka pale walipoishia. Tunaamini tutakwenda mbele zaidi kujenga umoja wetu. Mbeya Family Group hii ni kundi la watu ambao wamewahi kuishi Mbeya. Sisi katika kundi letu tunaamini katika umoja ambao hauamini katika dini yoyote, kabila yoyote. Hatuna ubaguzi wa kabila, hatuna ubaguzi wa kisiasa. Siasa, dini na kabila vinabaki kuwa ni vitu vya mtu binafsi. Sisi tunaamini katika umoja, ila tu wawe ni watu ambao waliwahi kuishi Mbeya. Umoja wetu ni kati ya taasisi ambazo zinakuwa kwa kasi sana na kuvutia watu wengi sana, na wengi sana wapo wanataka kujiunga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunawakaribisha wanachama wote ambao walikuwa wanapenda kuungana nasi katika umoja wetu, kwa sababu ni umoja mkubwa. Sasa hivi tuna wanachama 175 na tunatarajia kufanya makubwa sana katika umoja wetu ya kijamii, mambo ya kijamii yanayohusu shule, mambo yanayohusu watoto yatima, mambo yanayohusu michezo, mambo yanayohusu misiba, yanayohusu sherehe na furaha. Vyote sisi tuko kwa ajili yavyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wanachama wapya ambao wangependa kuungana nasi katika umoja wetu, waje wakifuata masharti ya umoja wetu. Tunawakaribisha, tunakaribisha mtu yoyote.